مروا وكانوا قدوة للناس. هنا مروا وكانوا قادة أطهار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki, Mirathi ya Mitume. Leo nitaanza kipindi kwa kuuliza nafsi yangu pamoja na nyinyi swali. Lau leo habari zikienea kwamba mimi nimeondoka duniani ama wewe umeondoka duniani, jiulize, umeacha nini duniani? Ni athari gani ambayo umeachia walimwengu ambao wataweza kukukumbuka nalo? Na si lazima wao kukukumbuka tu, bal mbele Allah subhanahu wa ta'ala vile vile utakuwa umeacha nini. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume SAW sallam kuonesha kwa mwanadamu anapoondoka duniani amali zake zote zinasimama isipokuwa mambo matatu. Na katika mambo matatu haya ni sadaqatul jariya, sadaka yenye kuendelea, elimu yenye kufaa, au kwa yule ambaye atakuwa amebahatika kupata mtoto mwema ambaye atakayemwombea dua. Lakini nafasi sio hizo tatu tu, bal zipo zaidi ya hayo. Ikiwa wewe utataka kukumbukwa kwa khairi, kuacha athari nzuri, lazima ujitahidi ili ukiondoka duniani angalau umeacha jambo ambalo limesaidia umma, limesaidia watu, limesaidia Uislamu kwa ujumla au wanadamu kwa ujumla. Kwa hiyo athari yako ni ipi? Ujiulize, ikiwa leo mimi nitakuwa sipo tena duniani. Bila shaka haya ni mambo ambayo yanatukumba sisi kila siku. Tunazikana kila leo, na kila tunapozikana tunaulizana fulani kashaondoka. Tunabaki kusimuliziana tu zile kumbukumbu ambazo tulikuwa nazo za fulani. Umesikia bana, fulani kafariki bana. Naam bana, nilikuwa naye juzi bana, tulikuwa naye tukizungumza, tulikuwa naye kazini, tulikuwa naye safarini, tulikuwa tukizungumza naye, tulikuwa naye katika msikiti, tulikuwa naye katika sehemu yoyote ile. Inabaki zile kumbukumbu na huzuni na majonzi. Lakini mara nyingi kinachobaki ni kile ambacho wewe uliweza kunufaisha nacho watu. Ah, mashallah, fulani kaondoka, lakini alikuwa mtu bana, aliwahi kunisaidia hata siku moja nilikuwa na shida. Hii ni athari njema ambayo umeiacha. Kuna siku bana nilikuwa mgonjwa, alikuja kunitembelea, maskini, Mwenyezi Mungu amrehemu. Athari njema hii. Ah, kanisomesha bana yule, kajenga msikiti, kasaidia. Haya ni yale ambayo watu wameyaona. Na vile vile kuna yale ambayo wewe ulikuwa ukiyafanya ambayo alikuwa haonekani, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua, katika ibada zako, katika dua zako, kwa kuombea ndugu zako Waislamu, kuombea watoto wako, kuombea kila unayemjua kwa khair. Hizi vile vile ni katika athari njema ambazo mwanadamu anafaa kuacha. Seuze wale ambao wanaondoka duniani, wa iyadhu billah, wanaacha yani athari mbaya katika ulimwengu. Yanapotajwa majina yao au wanapotangaziwa kwamba fulani kafariki, watu badala ya kuhuzunika wanashukuru Mungu, wanasema alhamdulillah, kaondoka dhalim, kaondoka mtu mbaya, kaondoka mtu ambaye alikuwa kidharau watu, alikuwa kidharau wazazi wake, alikuwa bana mchoyo sana bana, alikuwa hana msaada wote kwa wanadamu. Hizi athari vile vile zipo, lakini ndizo athari mbaya ambazo mwanadamu anazoacha, watu wanakuwa wanakukumbuka, au inapotajwa jina lako watu wanakukumbuka wewe kwa athari mbaya. Au umeacha mambo mabaya, umejenga vitu ambavyo havinufaishi wanadamu kwa ujumla, umejenga baa, umejenga disco, umeacha mambo ya anasa, umeacha sifa mbaya, umekuwa ni mwanzilishi wa mambo mabaya. Ile athari yako inazidi kuendelea na hatimaye wakati mwingine ikafika mpaka siku ya Kiyama, athari yako mbovu ikawa inaonekana. Lakini kwa Muislamu mwenye akili ambaye yeye Anataka kuishi maisha mazuri kaburini na vile vile aache athari nzuri duniani, bila shaka haimpi usingizi, ila kila wakati anajiuliza, mimi nimeifanyia nini kwanza nafsi yangu, na vile vile nikiondoka duniani nitakuwa nimeacha athari gani? Nimesaidia nini kwanza nafsi yangu, pili nimesaidia nini ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Umeacha athari gani? Hilo ndo swali ambalo leo ningependa mimi na wewe tujiulize, tutakapoondoka duniani tutakuwa tumeacha athari gani? Lakini hatuwezi kupata mwongozo mzuri wala hatuwezi kujua athari nzuri ila kuwauliza wale watu wazuri ambao walikuwa wamekubalika mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawajaalia kubul katika ardhi. Na labda kwa mfano wa kupigwa haraka haraka, nikimzungumzia Abul Tauhid, baba wa kupwekesha, baba wa tauhid, Nabi Allah Ibrahim alayhi salam. Maneno yake ambaye ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala, au dua ambaye alimuomba Mwenyezi Mungu yeye kabla kuondoka duniani, ambaye labda itaweza kutupatia kielelezo bora au kutupatia sisi changamoto au fikra au njia ambayo tungeweza sisi vile vile kuwa na athari njema baada ya kuondoka duniani. Nabii Allah Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba unijalie mimi katika ndimi za watu ni mkweli baada ya kuondoka duniani. Na naam, hakuna mtume ambaye leo anakubalika katika vitabu vyote na katika madhehebu yote na katika dini zote samawi zaidi ya baba yetu Nabii Allah Ibrahim. Lakini yeye pamoja na kwamba alikuwa ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini haikumtosheleza hilo, ila alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, nikiondoka duniani niachie athari njema, niachie kumbukumbu njema, niachie sifa njema, ili watu wanikumbuke kwa wema, iwe ni dua kwake yeye na iwe ni daraja mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inatupatia njia sasa sisi ambaye ni wafuasi wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na Musa na Isa na hatimaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi vile vile tuwe na himma ya kwamba tukiondoka duniani tukumbukwe kwa kheri, tukumbuke kwa mambo mazuri tulikuwa tukiyafanya, tukumbuke ama tuache athari nzuri. Kwa uchache umeshindwa kuiacha athari hii kwa watu wote, basi angalau kwa familia yako, angalau kwa watoto wako, angalau kwa ndugu zako, hata wanapokukumbuka wasema mashallah, marehemu ndugu yetu alikuwa ni mtu mwema, ndugu yetu alikuwa anapenda kuswali, ndugu yetu alikuwa anapenda kutoa. Hii ni katika athari njema ambayo sisi kama wenye akili, Waislamu wenye kutumia akili zao, basi hapa ndipo ambacho unafaa kila wakati kujiuliza hili swali, mimi nikiondoka duniani nitakuwa nimeachia wanadamu athari gani? Na hii sio kutafuta umaarufu au kutafuta kwa msanii, la, hili silo. Manake hapa hata wale wema kama kina Nabii Allah Ibrahim alayhi salam wanamuomba Mwenyezi Mungu, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Na huyu ni Abu Tauhid, huyu ni Khalilur Rahman anayeomba dua hii. Kwa hiyo vile vile na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie lisana sidq fil akhirin, watu watukumbuke kwa wema. Mimi na wewe, ikiwa imetangazwa leo mimi nimeondoka duniani ama umeondoka duniani, ni lipi ambalo umeliacha wewe la kuathiri watu kwa njia nzuri, kwa njia njema? Waiyadhu billah, kwa wale ambao wanaondoka duniani wanaacha sifa mbaya, wanaacha athari mbaya kiasi cha kwamba wanaendelea kupata madhambi ilhali wameshaondoka duniani, mabalaa zinawafata, wizri zinawafata, hata wapo ndani ya makaburi yao, waiyadhu billah. Kwa hiyo ndugu Muislamu na ndugu mtazamaji, ni kwamba lazima tujiulize swali hili kila wakati, mimi nikiondoka duniani nitakuwa nimeacha, au kwa lugha ya kimombo nitakuwa nimeacha legacy gani, nimeacha ukumbukumbu gani, ili niweze vile vile mimi kesho nikisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, naambia Allah, haya ndio niliyofanyia ulimwengu, huu ndio uzuri nilioacha mimi nikiondoka duniani, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aweze kukupandisha daraja ya juu kabisa Kesho siku ya Kiyama. Na mengi katika hayo ambayo leo mwanadamu anafaa kuwa nayo ya kuachia ulimwengu, ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha athari njema. Sasa na vile vile katika sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vipi au anatutajia kwa wale watu baada alikuwa anaelezea vipi anavyohuisha umauti katika sura Yasin, kisha akasema wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na sisi tutaandika yale yote ambao waliyatanguliza wao katika khairi ya sala, ya kufunga na amali njema ulizokufanya wewe, wa atharahum, na zile athari zako njema ulizoziacha duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala zote amezihifadhi. Maana haya si masala ya kutaka umaarufu, ni masala ambayo ni ya kidini, mtu kujitahidi na kujitahidi mno ili aweze akiondoka duniani yeye ameondoka ameacha mambo mazuri, ameacha amali njema, ameacha tabia njema, ameacha athari ambayo imeathiri walimwengu kwa ujumla. Na ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotufundisha sisi. Na katika aya nyingi tu Allah Subhanahu wa Ta'ala waja'alna lilmuttaqina imaman, watujalie sisi tuwe ni viongozi wa wacha Mungu. Hapa imaman si imamu wa msikiti, imama ni kiongozi wa khair, kiongozi wa wacha Mungu, kiongozi wenye kuswali, kiongozi wenye tabia njema, kiongozi wa kila la khairi. Tunamuomba Allah kama alivyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni katika yale mambo ambayo sisi tunataka kuwa nayo ili unapoondoka duniani ujue umeacha nini. Kwa sababu leo subhanallah, kuna baadhi ya mambo ambayo leo ukija ukiyaulizia unaambiwa haya mambo machafu yalianzishwa na fulani, yeye ndo alijenga hii sehemu, yeye ndo alifanya hivi, yeye ndo aliambia watu wafanye hivi. Amekuwa badala ya kuwa imamu muttaqin, amekuwa ni imamu walfasiqin, wenye kumfusuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tujitahidi sana na kufikiria maisha yetu baada ya kuondoka duniani, tumeacha nini? Umeandika kitabu, umenunulia mtu kitabu, umemsomesha mtu, umemfaidisha mtu katika njia moja au nyingine, ili ukiondoka kesho ile athari yako bado ipo duniani. Na kama alivyotuambia, yani maulama walifunza vipi mtu anaweza akafikia daraja au ikaweza kumsaidia baadhi ya mambo akiyafanya tutakayetaja katika kikao hichi, ambaye itaweza kukuwezesha wewe kuacha athari njema katika ulimwengu huu. Mambo mawili au matatu au mpaka manne ambaye leo sisi tukiwa nayo yataweza kutusaidia mno sisi kuweza kuacha athari njema kama walivyoacha wale wema waliotangulia. Leo haiwezekani ukazungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu au maneno mazuri bila kutaja wale wema waliotangulia. Seuze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba, tuachane nao, tuje kwa wale ambao waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Leo hauwezi ukatoa khutba, leo hauwezi ukatoa darsa, leo hauwezi ukazungumza maneno mazuri bila kumtaja Imam Bukhari. Mfano Imam Bukhari, na kila unapomtaja kwa kheri, ile thawabu, kile kipato kidogo cha thawabu ambacho umekitaja wewe cha khairi kinamwendea yeye katika kaburi yake. Niambie ni mabilioni mangapi ya thawabu ambaye anamuendelea Imam Bukhari kwa yale ule wema aliofanya na ile khairi alituachia sisi kwa kitabu chake ile Sahih Bukhari. Na wengi katika hao kama tutakuja kuzungumzia katika sehemu ya pili ya kipindi. Kwa hiyo hawa maulama walielewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajitahidi miaka 60 walioishi, miaka 50 walioishi, wakaweza kuathiri watu mpaka siku ya kiyama kwa maneno yao mazuri. Imam Malik vile vile katika maulama waliotangulia kaandika kitabu chake mpaka leo kinachosomwa Al-Muwatta. Wengi Sunan Abu Daud, Sahih Muslim, hawa wanakutajia watu ambao haiwezi kapita siku au saa katika ulimwengu ila wanatajwa kwa jina na wanatajwa kwa kurehemiwa, wanatajwa kwa uzuri, kwa ile athari njema walioiacha wao. Na tutakuja kuona hata katika asri yetu hii maulama utasema wale waliishi katika zile karne ambazo alizotaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema katika hadithi yake sahihi, khairu nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Tuondoke kule tuje katika asri yetu hii, na nitaanzia na kwenda mapumziko kidogo, nitaanzia kuzungumzia baadhi ya watu ambao wameacha athari nzuri katika asri yetu hii tulioishi sisi, katika maulama na katika watu wema. Kwa hayo machache, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هنا مروا وكانوا قادة أطهار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Karibuni katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Mirathi ya Mitume, na siku ya leo tunazungumzia au kukumbushana ni yapi ambayo mwanadamu anafaa kuyazingatia katika yale ambayo atakayemsaidia baada ya kufa, naye ni kuacha athari njema. Na nilikuwa nimefikia katika nukta ambayo au kuelezea baadhi ya wale watu ambao wameweza kuwa na athari njema baada ya kuondoka duniani, na walikuwa na athari njema vile walipokuwa hai. Mfano haraka haraka nikizungumzia Sheikh ambaye alikuwa ni maarufu na alikuwa ni mufti wa mamlaka ya Saudi Arabia, akiitwa Sheikh Ibn Baz. Abdullah Ibn Baz ni katika maulama wakubwa katika asri yetu hii. Na mfano mwingine vile vile Sheikh Al-Albani rahimahullah rahmatan wasi'a. Hawa na Sheikh Uthaymeen na Sheikh Jibrin ambao hao wameshatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarehemu, lakini wao wamekufa kimwili na wamekufa kwamba hatuwaoni, lakini wao wako hai baina yetu sisi katika vitabu vyao, katika fatawa zao, na wallahi hata katika akhlaq, kama wanavyotusimulia wanafunzi wao yale matukio waliokuwa nao na shekhe wake katika muamala na katika tarbia aliyokuwa amewapatia na katika matukio tofauti tofauti ya tabia njema ambaye yamekuwa ni mafunzo kwetu sisi mpaka leo, tukifundishana na tutafundishana na itaendelea athari njema waliokuwa wakifanya wao. Na hamna nafasi ya kutaja matukio yaliyotokea, lakini nataja kwa ujumla tu kwamba hawa ni watu katika asri hii, tumeishi katika asri hii, tumewaona na macho yetu sisi, na mpaka leo wanaonekana katika maclip, katika matelevision. Wameshakufa wao, lakini wako hai kwa sababu ya tabia yao njema na athari yao na elimu yao imekuwa ikiwanufaisha wanadamu. Leo unauliza swali, unaambiwa bwana, ili swali kashalijibu Sheikh Uthaymeen rahimahullah, yani kana kwamba yuko hai, ameshapitia kazi, athari yake inaonekana baadaye kuondoka duniani. Na huyo Uthaymeen ninapozungumzia, kama nitakuja kutaja nukta ambazo zinachangia kuwa na athari njema, kuna kisa ambacho nitakitaja mbeleni huko, tutakuja kukiona vipi hawa watu waliweza kufikia daraja kama hii. Lakini hawa waliweza kutuathiri. Tukirudi katika nukta, ni kwamba wao walijitahidi kabla ya kuondoka duniani kujenga mustakbali wao. Baada ya kuondoka duniani wameacha athari gani? Na ndivyo walivyokuwa wakiishi maulama waliotangulia kama kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah wakati mwingine anapotajwa katika khutba za Ijumaa utadhania kwamba yuko hai baina yetu sisi. Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim al-Jawzi na kina Imam al-Dhahabi na wengineo maulama ambao wallahi subhanallah unaona ni kana kwamba wako hai bado kwa athari njema waliokuwa nayo. Sasa labda nikitaja kwa haraka haraka zile nukta ambazo zitatuwezesha sisi kuweza kuwa na athari njema baada ya kuondoka duniani. Katika nukta ya kwanza ambayo itatuwezesha sisi kuwa na athari njema duniani ni kwamba tujitahidi sana kuwa mukhlisin, ikhlas, kuwa na ikhlasu niyya. Ukiwa unafanya yale unayafanya wewe uyafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zile amali zako njema unazozifanya wewe zifanye kwa ajili ya Allah, kwa sababu amali ambazo umefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala zinakuwa ni baqiya, zinabaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile athari yake inaonekana duniani. Na bila shaka amali haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikosekana nguzo hii ya ikhlas. Na ikhlas ndiyo kiini, ndiyo uti wa mgongo wa kila amali njema. Ukifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakuhifadhia hapa duniani na vile vile kesho akhera, na vile vile anaiacha athari yake inapata kuwanufaisha wengine kwa sababu ulifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo ni mengi yamefanywa, lakini ni wangapi ambaye amali zao zimebaki? Hawa waliotangulia, la shaka wala nuzaki ala Allah ahad, inaonekana ni kwamba walifanya amali zao kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaiweza kuihifadhi na kuiacha ili iweze kuathiri watakayekuja baadaye. Na ikhlas kama walivyoeleza maulama, na ndivyo ilivyo, ni kwamba ndio nguzo kuu ya mtu kukubaliwa amali yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo mengi yanafanywa kama nilivyosema, lakini hayafanywi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Yanafanywa ria annas, watu wanafanya kwa sababu ya watu. Na naam, watu watakuona, watakusifu, baadaye ile amali yako itaambulia patupu, kwa sababu wale watu waliosifu watakusahau na watakuwa labda wanakusifu kwa sababu ya maslaha fulani. Yale maslaha yakisha na zile sifa zikishaisha, ile vile vile amali yako inakuwa imeshaharibika, Allah ameikataa na wala haina athari yote. Kwa hiyo ikhlas ndio imeweza kuwafanya wale waliotangulia wema amali zao kuwa na athari kubwa, kwa sababu waliyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, Imam Malik aliandika kitabu Al-Muwatta, na Al-Muwatta katika asri yake alipokuwa akiishi Madina waliandika wengi vitabu hivi. Mmoja akamuuliza Imam Malik na kumwambia, watu wameandika kitabu kama cha kwako, itakuwaje kitabu chako? Akamwambia ama akamwambia yule jamaa kwamba yule aliyetakayeandika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio kitakachobaki. Na naam, kilichobaki ni kitabu cha Imam Malik, na bila shaka alikuwa amekiandika kwa ajili ya Allah kulingana na kauli yake, manake vile vingine vyote vilivyokuwa vimeandikwa wakati wake hakuna hata mmoja tumewahi kukisikia au kukisoma, kwa sababu kilipotelea huko huko, kwa sababu mengi yaliandikwa kwa sababu ya ushindani, mengi yaliandikwa kwa sababu ya kuoneshana. Lakini Imam Malik la shaka inaonekana kwamba yeye alifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio mpaka leo kitabu chake tunakisoma na kitaendelea na kitaendelea. Kwa ikhlas niyya ni mmoja wapo katika sababu kuu ya mtu kuacha athari njema katika ulimwengu huu. Kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe utaona baraka katika amali yako na katika vitendo vyako na katika familia yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewasifu ibaduhu salihin mukhlisin. Mwenyezi Mungu amewasifu wale waja wake ambaye ni mukhlisin, ni wa kweli, wanafanya kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka ni kwamba hata mfano Abu Bakar radhiallahu anhu, labda yeye hakufanya mengi kama baadhi ya masahaba matabi'in walikuwa kiswali, ukisikia katika tarikh wanaswali usiku kucha, wanafunga mchana kutwa. Baadhi ya wema ukisoma katika vitabu vya tarikh unashangaa hawa watu waliishi katika asri gani. Wengine walikuwa wanafanya amali nyingi hata kuliko masahaba. Lakini kwa nini Abu Bakar aliweza kuwatangulia watu wote akawa mbele? Ndio anasema Ibn al-Qayyim al-Jawzi, kwa sababu ya ule ukweli ama kile kilichokuwa kinakaa ndani ya kifua chake, naye ni al-ikhlas. Ikhlas inampandisha mtu daraja. Abu Bakar aliweza kufika alikofika kwa sababu ya ukweli na ikhlas alikuwa naye Abu Bakar, na wengi katika maswahaba waliweza kufika pale, sio kwamba walikuwa wanaswali sana au wanafunga sana. Kuna watu waliokuja baadaye katika matabi'in, mtu anakesha usiku kucha katika sala. Kina ukisikia tarehe ya wema waliokuja baadaye, mengi waliyofanya, lakini hakuweza kufika daraja ile kwa sababu ikhlas ya Abu Bakar na wale waliokuwa mbele yao ilikuwa ni nzito na mzito mno kushinda wao, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuwafikisha walipofika. Kwa hiyo hiyo ni nukta ya kwanza. Na vile vile kabla sijaingia nukta ya pili, imenikumbusha kisa kimoja kuonesha ukweli wa amali njema unapoifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inakupandisha daraja. Mfano, yule mwanamke ambaye alikuwa baghi, alikuwa ni kahaba katika enzi ya Banu Israil, alimpata mbwa karibu na kisima, mate anamdondoka kwa kiu, na yeye mwenyewe yule mwanamke alikuwa akisikia kiu. Alipofika pale akanywa maji, baada ya kunywa maji akajua alichokisikia yeye ndio huyo anavyosikia huyo mbwa. Akachukua kiatu chake akachota maji akamnywesha yule mbwa. Kile kitendo kimekuwa madhkuru, kimempandisha daraja huyo mwanamke mpaka leo anatajwa, pamoja na kwamba hatujui jina lake, lakini Mwenyezi Mungu ameihifadhi ile kwa sababu ya ukweli na ile ikhlas yule mwanamke alikuwa nayo. Na wengi tu, hata kisa cha yule mwanamke ambaye wakisafisha msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mwanamke ambaye akiosha akisafisha msikiti, baadaye akaja akafariki nyakati za usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha kwenda kupumzika. Maswahaba walipopata habari wakamchukua yule mwanamke, wakashauriana, wakasema tusimwamshe Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukamzikeni huyu mwanamke, kana kwamba mwanamke vile alikuwa labda si mtu maarufu au si, yani ni mtu wa kawaida tu. Wakamchukua wakaenda wakamzika. Kulipopambazuka Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya pili akauliza yule amatullah, yule mwanamke yuko wapi? Akaambia yule mwanamke alifariki jana ya Rasulullah, tukamzika. Mtume akaambia kwa nini hukuniamsha? Wakamwambia tuliona dhiki kukuamsha na kukusumbua, ilikuwa inatosha sisi tuanza kwenda kumstiri. Mtume alikasirika, akaenda akatoka msikitini mpaka makaburini, akaenda akamsalia salatul janaza na akamwombea dua refu sana. Mwanamke ismu yake majhul, hakuna anayejua jina lake.
Tunaambiwa alikuwa ni mwanamke mweusi tu, lakini kitendo chake hapa sio jina wala kabila wala nini, kinachoangaliwa ni kitendo chake na ukweli wa kile kitendo kwa kifanya kwa ajili ya Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kukihifadhi na kutaja kila wakati yule mwanamke kwa wema ila qiyami saa. Kwa ndugu zangu katika iman, ikhlas ni katika nguzo kuu ya mtu kukubaliwa amali zake, na vile vile kuacha athari njema inategemea na ile ukweli wako na ikhlasi yako katika kile kitendo. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo inaweza kukusaidia mimi na wewe kuacha athari njema ni mtu kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu, sio kuwa mtu wa kibri, sio mtu wa dharau. Na wallahi viongozi wazuri waliopokewa katika tarehe wote walikuwa ni watu wanyenyekevu. Kwanza wananyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, walikuwa wanyenyekevu kwa wale ambao wanaongoza. Mtu dhaifu mbele yake anakuwa ndo mwenye nguvu, mtu maskini mbele yake anamfanya kama tajiri. Hawa ndio viongozi waliweza kufuzu kwa sababu ya unyenyekevu. Lakini leo malasaf, la kushangaza leo, angalia viongozi tulikuwa nao, dharau na kibri na jeuri na kuvuka mipaka ndiyo maisha ya kila siku. Na ndio maana wanadamu hawatoacha kupata matatizo maadamu viongozi wao hawana unyenyekevu, hawana upole, hawana huruma, hawajishushi chini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, anasema man tawadha lillah, na alikuwa akiashiria kwa mkono, man tawadha lillah rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu anamnyanyua. Wewe ukijishusha chini ukanyenyekea kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anakunyanyua. Leo ni wangapi katika sisi wanafanya hivyo? Ni wangapi watakaa chini waje wale na maskini? Ni wangapi watakaa na sisi leo washughulike na mayatima? Ni wangapi katika sisi leo watafanya yale mambo ambayo yanamfanya yeye kuonekana ni dhalili mbele ya watu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni wachache mno. Lakini ukiangalia katika tarehe, kwanza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mnyenyekevu na ndio kiongozi, akizunguka Madina, wakati mwingine maajuza, mama wengine watumwa wakimsemesha mtume akiwasikiliza, akikaa na wao, mtume akikupatia mkono wake akikusalimia, haonoi mkono wake mpaka utoe wewe. Akizungumza na wewe anakupatia full attention, anakuangalia kwenye macho yako mpaka wewe uondoe uso wako. Ni tawadhu gani alikuwa naye bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na unyenyekevu kiasi gani, na ndio aliweza kufika alipofika. Na ndivyo masahaba walivyokuwa na tabi'in na wema waliotangulia, waliweza kufuzu kwa sababu ya unyenyekevu wao, kwa sababu ya tawadhu, kwa wao ni unyenyekevu na si majeuri. Leo huwezi ukasoma sira yao ila unakuta kuna upole ndani yake na unyenyekevu, wakiona na huruma wao kwa wao. Huu ndio Uislamu wa kisawasawa, na ndio waliweza kuacha athari njema hata baada ya kuondoka kwa sababu ya unyenyekevu wao na watu kuwakumbuka kwa uzuri. Kwa hiyo wakati unanipa kisogo, sitoingia sana ndani, ila nukta ya pili ni sisi kuwa na unyenyekevu, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda watu kama hao. Bal Allah subhanahu wa ta'ala akishawapenda watu kama hao anatangaza katika samaa, anasema akimwambia Jibril alayhi salam, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Kisha Jibril anatangazia malaika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda fulani na mimi Jibril nampenda fulani, na nyinyi ahlus sama mpendeni fulani. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala malaika wote wanakupenda wewe, kisha anakujalia qubul fil ardh kwa sababu ya unyenyekevu. Unaishi katika nyoyo za masakin, watu wanakupenda, na ukipendwa hapa ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kisha kupenda. Na ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Na wallahi wakati unatupa kisogo, lakini inatosha kwamba unyenyekevu, kalima yenyewe na utulivu ni sifa ambayo inapendeza kwa wanadamu. Na jambo la mwisho nikimalizia mazungumzo yangu ni watu kuwa na subra katika yote ambayo wanayafanya. Usidhanie kwamba wewe utafanya leo kesho basi wewe ushakuwa ushafika malengo. La, kila kitu inakuja na shida zake, kila kitu inataka wakati, inataka kujaribu. Leo unaanguka, kesho unasimama. Leo unaanguka, kesho unasimama. Hivyo unaanguka, unaanguka mpaka unakuja unasimama. Na nikimalizia kama nilivyowaambia kisa cha Sheikh Saleh Al-Uthaymeen, Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, alikuwa yeye alipokuwa ameanza dawa yake, anasema kwamba alikuwa amekuja msikitini, vijana walisikilizana na yeye aje wafundishe baadhi ya vitabu. Wakaja siku ya kwanza wengi msikitini, siku ya pili wakapungua, siku ya tatu wakapungua, mwisho akabaki na mwanafunzi mmoja. Lakini hakuvunjika moyo, akawa na subra katika dawa, akaweza kusubiri. Huyo mwanafunzi mmoja akawa anakuja, mara mwanafunzi vile vile akatoroka, akabakia peke yake. Anakuja msikitini, anawangoja, hakuna anayekuja.
Lakini angalia baada ya yeye kuendelea na Daawah na kusubiri katika hayo, leo athari gani ametuachia sisi? Ni fatawa ngapi ambazo leo zikitajwa Uthaymeen katoa fatwa, nyoyo zetu zinatulia, tunamkubali mpaka leo, na ameshakufa siku nyingi. Ni kwa sababu ya subra aliyokuwa nayo katika Daawah. Na katika yote mema unayofanya, shetani anakuvunja moyo. Usivunjike moyo, kuwa na subra katika ile khairi unafanya, wallahi utakuja kuona athari yake baada ya kuondoka duniani. Watu watafaidika na wewe. Ulikuwa umeanza kujenga shule au umejaribu kufanya khairi kidogo kidogo, baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaihifadhi na kuitia baraka. Ni wangapi walianza kujenga msikiti jiwe tu, leo misikiti ile kwa sababu athari aliacha njema, watu wakaja wakabomoa wakajenga misikiti mikubwa ilikuwa ikiswaliwa watu 10, leo inasaidia watu, inaswaliwa watu 10,000. Kwa ile athari njema aliyoiacha mtu unaiona ni ndogo, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni adhim. Kwa hiyo jambo la tatu nikimalizia ni subra, ambalo litaweza kutufikisha sisi na kutuachia athari njema tukiondoka duniani. Na wakati umenipa kisogo, lakini nitakome hapo. La msingi ni kwamba tukumbuke mambo matatu haya, kwa sababu kuna nyingi ya kuzungumzia, ila nimefikia nukta ya tatu. Jambo la kwanza ikhlas, jambo la pili kuwa mnyenyekevu, na jambo la tatu kuwa na subra katika yote unayofanya, ili Mwenyezi Mungu aweze kukujalia uwe na athari njema baada ya kuondoka duniani. Kwa machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.
مروا وكانوا قدوة للناس. هنا مروا